Kisa mpaka nini turogane, kisa mpaka yani tuchukiane, mimi na wewe.
Nataka nikupiga mapigo.
Bado sana. Sasa mimi nataka nikupige mapigo ya Selemani Sele. Ngoja nikuonyeshe. Selemani we Sele. Selemani we Sele.
We mchache.
Selemani we Sele. Tuone kati ya Hani na Selemani Sele nani atakuwa bingwa. Nilikwambia bado sana wewe. Sasa yale mapigo yako ya hani nataka nikufunze. Nataka nikufunze sasa. Selemani we Sele. Endelea na hani. Hani. Nakupiga.
Eti Selemani Sele Sele. Hani. Hani.
Kumbe unataka unichezee mchezo wewe. Sasa tulia nikuonyeshe.
We bado.
Hani. Nakupiga hani. Umeionaje hiyo?
Usitambe hivyo. Hapo nimekuachia tu. Subiri sasa nikuonyeshe.
Subiri nikuonyeshe. Sasa ngoja na mimi ukiwa unajipanga na mimi nakupangia.
Nimekwambia wewe bado mtoto mdogo sana kwangu, huwezi ukafanya kitu chochote kwangu.
Wewe naona umecheka sana. Sasa nakubadilisha staili, nakupigia dadi, mi I want uchawi. Dadi, mimi I want uchawi. Sasa tulia nikufundisha adabu. Endelea sasa, endelea kutamba sasa. Si unatamba, endelea na uchawi wako wa tulia nikufunza adabu sasa. Kwambia achana watu wangu tena.
Wewe bado mtoto mdogo sana kwangu wewe. Subiri nikufundisha adabu ili siku nyingine ukae mbali na maisha yangu.
O Bwana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Mungu wangu muumba mbingu na nchi, tazama najikabidhi mikononi mwako sasa Bwana. Leo ni siku ya nne niko huku porini na kuomba na kukulilia Mungu wa uzima. Ninahitaji sasa unionyeshe njia ya kurudi nyumbani.
Nahitaji unionyeshe njia ili nipate kurudi nyumbani, nikapambane na hizi nguvu za kichawi, nikapambane na kila namna za nguvu za kishirikina. Kwa jina la Yesu Bwana nisaidie. Nahitaji unionyeshe hiyo njia Mungu, nionyeshe hiyo njia Bwana wangu, nionyeshe Mungu wa rehema, nionyeshe Bwana, nione. Mungu, najua naamini utakuwa pamoja nami, utakuwa pamoja nami, utanipigania tu kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Asante Yesu kwa sababu utakwenda kunionekania kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Sasa ni Mungu umejibu hitaji langu. Sasa naiona njia, sasa naiona njia Mungu, naiona njia. Asante Bwana.
We mchungaji, kwa nini unafuatilia maisha yetu tunashindwa kulala kwa ajili yako?
Ewe pepo, achana na masuala ya kufuatilia maisha yangu. Mwache Mungu atende miujiza yake.
Unamfahamu Mungu wewe?
Ama kweli ndio maana maandiko yanasema mtu mpumbavu husema hakuna Mungu, lakini mimi naamini bila Mungu hata wewe usingekuwepo hapa duniani.
Kwa kuwa una Mungu, acha nikuonyeshe tumuone Mungu wako alipo.
Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, pepo una mamlaka. Katika jina la Yesu, moto wa Bwana ukuangamize. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe pepo, sasa nakuangamiza kwa nguvu ya Mungu.
Hauwezi.
Fire! Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto wa Bwana ukuteketeze katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimeshawaambia katika kijiji hiki tunahitaji amani ya Bwana tu ndio itawale. Mnasumbua watoto wa watu, hawalali usiku na mchana. Sasa ngoja niwaonyeshe leo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto! Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka wewe pepo. Orianda rabasaka. Yoroboshanda rabakuria siri kontorobo. Jina la Yesu. Nimerudi kwa upya.
Wewe tena.
Ulifikiri umeniua?
Kama niliweza ukuua, sasa hivi unaniuliza swali gani?
Hautoweza leo. Nimekuja kwa ajili ya kurevenge.
Hauwezi.
Taona.
Nataka nikufundishe adabu.
Ulichokifanya sijafurahia.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Subiri nikuoneshe leo.
Sasa nataka nikurudishe kule ulikotoka.
Hautoweza.
Subiri nikufundishe adabu.
Fanya ufanyalo, leo ni zamu yako.
Kwa Kwa lipi?
Leo nakuadhibu.
Hauwezi ukafanya kitendo kama hicho. Hizo nguvu umezitoa wapi?
Ulichokifanya sijafurahi.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Tutaona. Simama, wewe si mwanaume. Simama, wewe si mwanaume.
Kisa mpaka nini turogane, kisa mpaka yani tuchukiane, mimi na wewe, kisa mpaka nyongo tuwekeane, machungu tutupiane, mimi na wewe, no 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 no. Kijiji chetu amani hakuna tena, kijiji chetu uchawi umetawala, kijiji chetu amani hakuna tena, kijiji chetu amani hakuna.
Tulieni, nina taarifa mbaya. Wakati nakuja hapa kwenye hii sherehe,
Ndio
Ndio mkuu.
cha maajabu nimekutana na yule mtu ambaye tulimuua takriban miezi miwili iliyopita.
Priska.
Ndiyo Priska. Na nimepambana naye, lakini kwa uwezo wangu nimemteketeza. Sasa basi, kinachofuata hapa ni kusherekea kwa ajili ya sherehe ya kijana wetu Mateso.
Naam.
Karibu kwenye ulimwengu wa kunywa damu.
Asante mkuu.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Iwe ya mbwa.
Nyama.
Iwe ya mtu.
Nyama.
Iwe ya kuku.
Nyama.
Iwe ya samaki.
Nyama.
Mateso.
Naam.
Sasa leo nataka nikutolee mkosi ule ambao umehangaika nao kule gerezani.
Asante mkuu, nisaidie, nimeteseka mno.
Usijali. Mateso.
Naam mkuu.
Usijali kijana wangu.
Asante mkuu kwa msaada ulionisaidia.
Sasa nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio mkuu.
Kwa siku ya leo hatutakula nyama kwa sababu sherehe hii imeharibika na aliyeiharibu ni Priska. Mzimu wa Priska umeharibu sana. Kwa masuala ya kula nyama ni siku nyingine. Hilo naomba mniachie mimi. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Lakini sasa ninatoa tamko. Usiku wa leo watu wasilale. Hakikisha unapita nyumba hadi nyumba. Cheza na mtu yoyote. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Hakikisha uwezo wako wote ulionao Wewe kama una uwezo wa kumlaza mtu kwenye mti, kumpeleka ziwani, kafanye. Tulieni. Sasa basi, nilichowaambia inatakiwa mkifanyie kazi. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Hakikisha unafanya kila ambacho nimeshakwambia. Sawa?
Ndio mkuu.
Kila mtu atoweke. Sawa?
Ndio mkuu.
Haya. Naomba kila mtu atoweke sasa kwenda kufanya majukumu yale niliyomwambia.
Ndio mkuu.
Hakikisha uende kama nilivyosema, sawa?
Ndio mkuu.
Hakuna kushindwa.
Ndio mkuu.
Nenda kwa kila mtu, awe mchungaji awe nani, kikubwa kamtese. Tunaelewana?
Ndio mkuu.